Must know it is your brother who is the party leader. You must know Gladys Wanga is the chairman. You must remember Simba Arati is the deputy party leader. You must know Abdul Swamad is the deputy party leader.
Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Oburu Oginga. Licha na hizi tofauti ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi, bado Oburu Oginga, watazamaji wangu, hajaweza kuvunja kimya, na mahali imefikia sasa hivi unaona sasa kuna vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa kati ya familia ya Raila Amolo Odinga na viongozi wengine ndani ya chama cha ODM. Kweli bado Oburu Odinga ndio party leader ama nafasi yake iko kwenye mpango wa kupeanwa kwa kiongozi mwingine tofauti? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, ningependa kuwaomba jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video na pia msubscribe, ndiposa mkiwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuharibika ndani ya ODM, na wakati haya mambo yote yanaendelea kufanyika, bado party leader Mheshimiwa Oburu Oginga yupo kimya, hataki kuingilia ili kusuluhisha hii mizozo ambayo sasa imeanza kuingia mpaka ndani ya familia ya Raila Amolo Odinga. Kwani mbona ghafla vuta ni kuvute zimeanza kushuhudiwa kati ya familia ya Raila Amolo Odinga na viongozi kama kina Mbadi ambao sasa wanasema ya kwamba hiki chama cha ODM sio cha familia, sio cha familia ya Raila Amolo Odinga na sio chama cha kule Luo peke yake, hiki ni chama cha wananchi. Kwa upande mwingine, watazamaji wangu, Ruth Odinga leo kuna ujumbe ambao aliweza kuchapisha kuhusiana na John Mbadi, mmoja ya mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM ambao walijipata ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya maandamano ya Finance Bill ya mwaka wa 2024. Sasa mahali imefikia, watazamaji wangu, yule John Mbadi ambaye alikuwa amekimya, hakuwa ako kwenye active politics ndani ya chama cha ODM, lakini sasa unaona ameanza kujitokeza waziwazi, ameanza kuengage, ameanza kuzungumzia mambo ya leadership ya ODM, kwani nia yake ni gani na anachokipambania zaidi ndani ya hiki chama cha ODM ni nini, ama ni nafasi gani ambayo yeye anaitaka? Je, kwani ni yeye anataka kupatiwa uongozi wa hiki chama cha ODM kutoka kwa Oburu Oginga? Unaona watazamaji wangu, kile ambacho kinaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM ni kutaka yule ambaye atakuja kuchukua leadership ya hiki chama cha ODM, kwa sababu mahali imefikia tunaona kweli Oburu Oginga amechoka, hata umri wake wenyewe umeenda, na kwa sababu ya pengine na kwa sababu ya mambo ya kiafya huenda Oburu Oginga hatoweza kuengage kwenye active politics. Hizi politics za ODM, watazamaji wangu, zinataka viongozi ambao wako na nguvu, viongozi ambao wanaweza kuhandle ile pressure ambayo iko kwenye siasa hapa nchini Kenya. Lakini je, ni nani ambaye atachukua hii nafasi? Hii nafasi itarudi kwa familia ya Raila Amolo Odinga ama itaenda mahali kwingine? Natumai hizo ndio mambo ambazo zinazidi kumfanya Ruth Odinga akasirishwe na maamuzi ya John Mbadi ambaye anaonekana ni kama anataka kuchukua uongozi wa party leader Mheshimiwa Oburu Oginga. Akizungumza siku ya leo, watazamaji wangu, kuna ujumbe mzito ambao John Mbadi ama CS Finance hapa nchini Kenya, kuna ujumbe ambao ameweza kuutuma kwa viongozi wa ODM, hasa wale viongozi ambao wanaendelea kumkashifu kuhusiana na familia ya Raila Amolo Odinga. Wanaendelea kusema ya kwamba yeye hakupigania demokrasia kama vile ambavyo baba alifanya, yeye hakupitia changamoto zile ambazo familia ya Raila Amolo Odinga iliweza kuzipitia. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujisikizia mwenyewe vile ambavyo John Mbadi amezungumza siku ya leo kuhusiana na uongozi wa ODM. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Let me be candid. I know, and I agree with my colleagues, that we have been called upon to speak freely and honestly. Let me tell you, the problem which is going to hit ODM is not the splinter group. It is you. It is me who is here and is not sure where you want to go. We have many of you here who are not sure whether to join the so-called Linda Wananchi or to remain here and support the mainstream ODM. And you come here and you pretend that you want ODM to be united. I have been around for a while. I did not start politics with ODM.
I have been around from the time we had a party called Ford. I have been around when it became Ford Kenya. I have been around when we formed the NDP. I have been around when we formed LDP. I have been around when we went into NAC. I have been around when we formed ODM. There is no single time when you see people who have made a resolve to divide the party and they stay in the party. It is impossible. Let us not pretend. Let us see how to get the best out of this party. Give me any example. When people decided to divide Ford, attempts were made, elders met, leaders met, they still went. Shikuku went, Matiba went, they left. When people decided to divide Ford Kenya, they left. You cannot bring them back. When someone takes a microphone and says that he is acting party leader, that is not a person who will come back to the mainstream party. You are pretending, you are lying to yourself. Let us see how we can help the mainstream ODM solidify across the country so that we go into next year when we are strong. How many secretary generals have announced that they have left the party and they have come back? A secretary general who has stood and said that he cannot work with the party leader, the party leader should look for another secretary general. And then you sit here and pretend that we will bring those people. Bringing them to where? My friends, me, I don't sit in parties where people pretend. Let us be frank, candid with each other. If you are afraid, kama nyinyi ni waoga, wacheni viti zenyu, watu wengine waingie, tuendeshe hii chama tuendelee mbele. That is the honesty. If you don't like what I'm saying, you will forgive me. But that is the truth. And the people who are going to kill this party, it is you people who are still sitting on the fence. This party does not belong to one community, as my colleagues have said. This party, Raila has been supported by people across the country.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na mgawanyiko zaidi utaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM. Tulikuwa tunadhani ya kwamba hii ODM itaanza kuzungumza kitu kimoja, wataweza kuungana hizi timu mbili ambazo zimegawanyika sasa hivi, hii timu ya Linda Mwananchi na hii ingine ya Linda Ground. Lakini kutokana na matamshi ya John Mbadi siku ya leo, hawako tayari hata siku hata moja kukaa chini na timu ya Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna. Wao wako tayari kuwafurusha kutoka ndani ya chama. Na pia vile vile kulingana na matamshi yake vile ambavyo ameweza kuzungumza, hiki chama cha ODM ni kama hataki tena uongozi urudi kwenye upande wa familia ya Raila Amolo Odinga. Hiki chama sio cha kifamilia, hiki chama sio cha Wajaluo peke yake, na kwa hivyo uongozi unaweza kupeanwa kwa viongozi wengine tofauti hapa nchini Kenya. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi vuta ni kuvute ambazo zinazidi kushuhudiwa ndani ya ODM, huku party leader mwenyewe Oburu Oginga yupo kimya, angalau angeweza kuzungumza ili kupeana mwelekeo, hata kama yuko mapumzikoni anaendelea kupumzika na familia yake, lakini hata kuzungumza kupeana mwelekeo ni jambo ambalo lingeonyeshana ya kwamba yeye ndiyo party leader. Lakini kimya chake, watazamaji wangu, kinaleta maswali mengi. Kweli Oburu Oginga ndiyo party leader ama kuna party leader mwingine ambaye anaendelea kutengenezwa ili kuchukua uongozi wa ODM? Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.